Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, The Kevin Anene Show. In this video, we will look into some of the most funniest complication in Kenya, unfiltered ones. So guys, without any further ado, let us dive in. And please, a kind reminder, don't hate the reporter, hate the report.
I want to talk about 9 things that a husband and a wife should do on a daily basis, very fast. So how do you connect with your wife? Na hii mambo nitawaambia, hakuna kitu unanunua kwa supermarket, hakuna kitu unanunua kwa hardware. Hizi vitu Mungu ameweka ndani yako. It is scientifically proven that when a husband and a wife looks at each other eye to eye for 15 to 20 minutes, it is so powerful. And you could feel nyegese. Unasikia nyegese.
Nyegese alafu ball je ikiingia. Kasongo naye atatusaidia kweli. Wacha tusikie venye Kasongo anasema alafu turudi kwa madamu.
Bora tu usikie kwamba ball ishaingia. Serikali ya Kenya itakulipia uende pale kwa clinic mpaka upate mtoto, na mtoto akipatikana tutahakikisha kwamba tunamshughulikia mtoto na mama na mzee.
Am I cheating? No. Am I cheating?
Serikali itatulelea. Wacha turudi kwa madam tusikie advice venye tunafaa tufanye hii kitu.
You must learn to touch each other unnecessarily. Touch, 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 touch. Ukahutia muti, ukahutia ndina, ukahutia, kuhutia.
Manze jo utakutana na mtu akuume kunyonya kunyonya, anataka anafanya, anataka anashika, anataka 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 usiku mzima yote ng'ang'a ng'ang'a mfululizo na akupei hadi jongo. Manze msumtete inaniuma kaa umbwa. Vile alinifanya ni Mungu anajua tu.
Usumtete tena. Tebu acha turudi tu kwa pasta. Pasta jaribu kutueleza vizuri venye watu wanafaa wafanye hii kitu, kwa sababu pasi ni kama anajua hii mambo sana.
Touch unnecessarily. Touch me, ndio tunasemwambianga. Touch me not, hata Yesu tunamwambianga atuguze. Kama unaambia Yesu akuguze, mbona bwanako asikuguze? Kuguzane kabisa. Muguzano. Ukipata mama anawasha vyombo, pat them by the buttocks. Na hakuna kurushana na kugo na kigo kuacha tiga wana wewe. Hiyo maneno tuachane.
Ananipiga alafu ananiambia nataka hii kitu. Niambia, alikuwa ananipiga ananiambia seti kitu. Hivyo unashangaa ni kulia unalia ama ni kumwona unamwona.
Touch, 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 touch. Tukiendesha gari na pastor, my hand is always on my joystick, nikimwambia thank you for the good work that you do on a daily basis.
Oh my God.
Anaendaga akiwa amesimamisha throughout. Yes, that is my work. My work. Touch, touch, touch. Hata siku hizi pastor akiteremka kwa stairs unaona amegusa hapa, ameweka mkono hivi. Juu lazima nisalimie rafiki yangu.
Hey pasi yaki, na si ni juzi juzi tu hapa nimeona mama mwingine akicomplain that wamama wanasema hiyo kitu ifanywe tu usiku kwa sababu mchana na usiku inachosha jamani. Kwani tena kunaendaje?
Sisi wamama tumefinywa kwa muda mrefu. Wamama oye! Wamama oye! Raundi hii tumesema wamama mfinywe usiku peke yake, mchana hatutafinywa.
Mama yule amesema ati akina mama wafinywe usiku peke yake, lakini mchana wafanye kazi. Hatiwezi kufinya usiku na tena na mchana vile vile.
Mambo inachemka kuchemka. Wacha turudi kwa pasi tusikie pasi naye anasemaje.
Touch, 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 touch.
Kitu ni tamu. Ni kitu ni tamu.
Learn to shower together, especially in the evening. Muna shower together?
Hii mambo ya kusema we uma niwe karira muno bathroom. Hapana, ingia. Hata kama ka bathroom muwezi toshea watu wawili, inueni ndoo ya maji juu mkiwa wawili.
Oh my God.
Showering together. Kaba mwithambe na kasuku muhutanie. Alafu mukehaka thabuni ndina, mugathiona ndina hamwe ndina ndina ndina. Then saa zingine mnapendana, mkisha rings mnajaribu kupendania kwa bathroom. Unasikia una slide akaingia, ni kama ametoka, ni kama ameingia. That is the way to connect emotionally. If we don't teach sex in church, are we going to teach sex in the bar? Pastors are the ones who are supposed to teach sex, because we must base our teachings on the word of God.
Pasi, tebu tufunze mambo ya kuhug. Kuhug naye unaona kweli ni muhimu?
You must learn to hug 7 to 11 minutes with your husband, close to one another. Na mutirauga undu no kora muthiora na moko.
No serious boss. So that plenty money, mama.
Watinda atia mundu wakwa. That's the way to connect.
Hapa ndio DJ Afro anasemanga kuliletwa Kemoda, na Kemoda ndo huyo hapa.
Wamama, naongea Kiingereza. Don't let your husband leave the house horny and hungry. Usimwache mume wako aondoke nyumbani ana njaa ya hapa na ana njaa ya kule kwingine. Don't do that. Don't let your husband leave the house horny and hungry.
Maana tuko tubinti utafikiri kapepo. Hakatuli, kila kijana kana mchuna utafikiri kadi ya umoja.
Oh my God.
Yaani kila mahali yeye ni kuchuna kushoto, ni kuchuna kulia. Amewapanga vijana, amewapanga vijana bila kufahamiana na suruali zao. Anamwambia baby ni wewe. Ni wewe. Mpe mtihani, mwambie kama ni mimi. Simu yangu imezima charge, naomba ya kwako hii.
No.
Nitumie kwa sababu anyway, kwa sababu ni mimi, kwa hiyo haina. Amewapanga vijana hawaelewani. Anaweza kawaomba pesa za kusukia 10, wote wakatoa, akasuka za mtu mmoja, au wengine wanaambulia picha. Baby.
Street life sahi kuuza tu, kusonga na vijana, watu wa area, unadanganywa hivi. Ilifika mahali nikapata hadi mtoto. Ukishapata mtoto ni responsibility yako kivyako, tena kuwekelea mama yako sasa. Sasa ni kuingia mboka. Unaamua leo kama jamaa hata si unajua wanaume wanakuanga na marafiki. Uko na huyu, si ndio mtu wako? Ah, kidogo ndio huyu amepiga chum tena ndio huyu mwingine anataka star. Unasonga naye, lakini kama anatoa do hapo hakuna story na mtu. Bora mimi mtoto wangu atakula, mimi nimekula na vae.
Pasi huku anatufunza venye bibi na bwana wanafaa wakae fiti kwa keja, wapeane ndio at least relationship isiishe. Kwa street naye kuna mademo anasema ni kuuza kuuza. Mali life imefikia, banzeni kumoto.
Kuna mabinti wengi unakutana na matesta waonjaji. Ni kuonja tu anaenda, anaonja tu anaenda. Mwisho unakuja kumpata huyo mume wako wa kweli ambaye yuko serious, lakini umempata ukiwa umetumika kweli. Yaani kama ni gari limeenda Kampala, likapitiliza Kenya, likazunguka Tanzania, likaenda Zambia, ndio likaingia hapa, limekula maili nyingi, limemwaga oili, limeweka, limemwaga. Maana umetumika. Sio mlango wa nyumba tena, mlango wa garage. Ulikuwa unaingiza mafuso, makontena.
Sasa wamama ni tofauti kwa wazee. Wazee wakisikia kitanda ikilia ndio inamutia moyo, anasema nimeua hii na nimeua kitanda.
Ikilia, alafu mama aongeza alie. Hey! Mzee anasema nimeua setani yote ngapi? Kama ulisamea mzee kwa kucheat, asante, hiyo kitu haikuisha, chombo ilirudi nyumbani, move. Sasa utashinda kulilia chombo na chombo yenye ilitumika si yako. Si ni yake? Was chombo yours? No. Unajua saa zingine unalilia chombo ilishatumika na mwenye kubeba chombo alalamike.
We, saa hiyo kitu inaitwa chombo tena. Enyewe syllabus zinakimbia Kenya. KENYA SIHAMI. Na inasemekananga that ati men are dogs. Ama hiyo msemo inamaanishanga nini? Ni venye wanaume hawawezi penda full ama shida inakuanga wapi? Wacha tuelewe.
Wanaume hawapendi mtu full. Mwanaume anapendanga kitu kwa mwanamke moja. Hata mwingine anapenda mapua. Na kwa sababu hawezi oa mapua, anakuwa na mapua yako. Habari yenu? Wamama. Nani anajua mzee alipendea nini? Weka mkono juu. Maana hata hujui mzee alikupendea nini. Hao wanaume mnaona hapa, kuna kitu aliona.
So guys, habari ndio hiyo, na hivyo ndivyo Kenya yetu ilivyo. Na KENYA SIHAMI kwa sababu zile vituko zinaendelea huku kwa ground ni za kushangaza. Na kama unajua video hii imekufurahisha kwa njia moja au nyingine, hakikisha pia umeweka like yako na pia uweze kucomment kama inawezekana. Na kama unajua wewe ni mgeni pia, umepatana na video hii kwa siku ya leo, naomba ya kwamba uchukue fursa yako ya dakika moja au mbili ili uweze kusubscribe kwenye channel hii. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos.
Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Because he is good, because he is good. Every day I need the blood of Jesus.